Klabu ya Simba naweza nikasema kwamba ndani ya msimu huu ni kipindi ambacho wameamua kwelikweli, yani wanataka kuitengeneza klabu upya kabisa, na tunaweza tukaona namna ambavyo wataendelea kuleta wachezaji wa kiutofauti zaidi kuelekea kwenye msimu ujao. Ni kama hivi wanachokipanga ni kutaka kuweza kuanza upya kulingana na namna ambavyo waliweza kucheza kwenye msimu uliopita. Ni moja ya msimu ambao ulikuwa sio mzuri kwa upande wao mpaka wakashika nafasi ya tatu kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia haikuishia hapo tu, wale wachezaji ambao walikuwa ni muhimu bado hawakuweza kuonyesha kile ambacho walikuwa wanatarajia. Tumeweza kuona mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba wameweza kutangaza kuachana na baadhi ya wachezaji tofauti tofauti. Hii yote ni kuhitaji kuijenga Simba ambayo itakuwa bora kuelekea kwenye msimu ambao unafuata. Kuna mara nyingine tunasema kwamba maamuzi magumu yanaweza yakakusaidia kwa kiasi fulani, na ndicho ambacho Simba wameendelea kukifanya ndani ya timu hiyo kulingana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni muhimu ndani ya timu hiyo. Tumeweza kuona kwa upande wa klabu ya Simba namna ambavyo waliachana na nahodha John Raphael Bocco waliweza kutangaza, lakini pia Saido Ntibazonkiza ambaye alikuwa ni mchezaji muhimu, lakini pia Shaban Chilunda, wakati huo pia Luis Miquissone, Kennedy Juma, lakini pia siku ambayo kwa upande wa Simba waliweza kumwacha mchezaji ambaye alikuwa ni wa kutumainia ni hapo jana ambapo walimwacha Henock Inonga Baka. Sasa kwa upande wa Henock Inonga Baka, baada ya kuachana na klabu ya Simba na Simba kuweza kuripoti, ameweza pia kufunguka. Tutakwenda kushuhudia hapa nini hasa ambacho kwa upande wa Henock Inonga Baka ameweza kuzungumza baada ya kuweza kuachana na klabu hiyo ya Simba. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe tu kwamba subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya hivyo. Hii hapa ni Swahili Media. Kikubwa hapa ndiko sehemu ambako utakuwa unapata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimekamilika. Upande wa klabu ya Simba hapo jana waliweza kuthibitisha kwamba wameachana na Henock Inonga Baka, lakini pia si kwamba wameachana tu, bali alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja. Kitu ambacho amekifanya kwa upande wa klabu ya Simba ni kwamba beki huyo, kwa taarifa za awali, ni kwamba alilazimisha kuweza kuondoka ndani ya klabu hiyo kutokana na dili ambalo aliweza kulipata. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wakaona ni nzuri, wakaweza kuwauzia moja kwa moja FAR Rabat ya pale nchini Morocco, ambapo kwa upande wa Simba wao wamechukua fedha. Sasa baada ya kuthibitisha huko, kwa upande wa Henock Inonga Baka kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa ameandika kwamba thank you very much to the whole family. I come to say thank you for everything you have done for me. I think today I wanted to say goodbye. Thank you family, you always remain in my heart. You are always in my heart. Hayo ni maneno ambayo aliandika Henock Inonga Baka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini pia alikuwa akimaanisha kwamba asante sana kwa familia nzima. Ninakuja kusema asante kwa yote ambayo mmeweza kunifanyia, lakini nadhani hii leo niweze kuwaaga. Lakini pia asante familia, mnabaki moyoni mwangu kila wakati. Hayo ndiyo mambo ambayo aliweza kuandika kwa upande wa Henock Inonga Baka. Lakini pia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka aliweza pia kutoa maoni yake kwenye ukurasa wa Henock Inonga, akaandika kwamba papa mandazi matano ya moto bro, as the very best in the next chapter, asante sana. Akimaanisha kwamba shukrani sana kwa kwenda tunasema kwamba kwenye hatua nyingine, na akimshukuru Henock Inonga Baka. Lakini pia kama ambavyo tunafahamu kuna tetesi pia zinamhusisha Clatous Chota Chama kuondoka ndani ya klabu hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo Henock Inonga Baka ameweza kufunguka kwamba atawakumbuka zaidi kwa kile ambacho ameweza kupitia miaka mitatu ndani ya klabu ya Simba. Kwa sasa wameamua kuachana naye na Henock Inonga amewaaga vizuri, ni kwamba wameachana kwa moyo mmoja kutokana na kile ambacho kimezungumzwa, ya maana kwamba Simba wanataka kujengwa upya kuelekea kwenye msimu ambao unafuata. Kwa upande wako ni nini haswa ambacho utakikumbuka kwa upande wa Henock Inonga Baka? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Shukran.